Leo siku kama ya leo miaka 101 iliyopita alizaliwa Mwalimu Julius Nyerere, lakini jina Julius lilikuja baadaye, maana hakuzaliwa siku hiyo hiyo akabatizwa, hapana. Alizaliwa katika kijiji cha Butiama, mkoa wa Mara, siku kama ya leo, katika familia ya Chifu Nyerere Brito aliyekuwa chifu wa Wazanaki. Alipozaliwa alipewa jina Mgendi. Mgendi kwa Kizanaki ni mtu anayetembea, mtembezi. Lakini alilia sana, na kwa mila desturi za Wazanaki mtoto akilia sana wanabadilisha jina, wanaamini jina hilo limekataa. Kwa hiyo wakabadilisha wakamuita Kambarage. Mwalimu alizaliwa hapo akakulia hapo na wazazi wake. Mama yake alijulikana kwa jina la Mugaya Wanyang'ombe. Alikuwa mke wa tano wa Chifu Nyerere. Kama ingelikuwa kwa Waislamu ingelikuwa amevuka mke mmoja zaidi, maana wao wanaruhusu wanne. Kwa Wakristo alikuwa amevunja kabisa mwiko, lakini kama Nyerere angefata mwiko akaoa mmoja au wanne kama Waislamu, tungelimkosa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, maana alizaliwa na mke wa tano wa Chifu Nyerere. Kama kawaida ya watoto katika vijiji na hasa vijiji vya wafugaji na wakulima, Mwalimu alijihusisha zaidi na kazi ya kuchunga mifugo katika umri wake mdogo mpaka alipofika umri wa miaka 12 ndiye akaondoka kijijini na kwenda katika shule ya msingi ya Mwisenge, iko kama kilomita 36 kutoka Butiama kwenda Musoma. Alienda huko na akapokelewa na akaingia shule na akasoma kwa muda wa miaka 3.5. Waingereza wanasema nadhani alikuwa genius kwa sababu alipoingia la kwanza alisoma miezi 6, walimu wakaona kwamba wanamsumbua kuendelea na la kwanza, kwa hiyo wakampeleka la pili. Kwa hiyo alisoma kwa miaka 3.5 madarasa 4. Hapo vipi? Mwalimu alipomaliza masomo yake ya Mwisenge alienda katika shule ya sekondari ya Tabora. Lakini hiyo nayo inaeleza historia yetu na udhaifu wa maendeleo yetu. Maana unasoma mpaka la 4 Musoma, lakini la 5 unasoma Tabora. Ukilinganisha na hali ya sasa ambayo kila kijiji kina shule ya msingi na kila mtaa, utashangaa kwamba yeye alitoka Mwisenge Musoma akaenda katikati ya nchi Tabora kupata darasa la ngapi? Darasa la 5. Hapakuwa na shule. Ndio hivyo hali ilivyokuwa. Amesoma katika shule ya Tabora na huko alikutana na waumini waliombatiza, yani Wakatoliki. Alipokuwa na miaka 20 alibatizwa, ndiye akapewa jina la Julius. Kwa hiyo majina yake matatu yalipatikana hapo: Julius Kambarage ambaye alipewa siku ya kuzaliwa, na Nyerere ambaye ndiye baba yake. Kwa ni Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu alisoma akamaliza shule ya Tabora na kushinda mitihani yake ya Cambridge School Certificate. Nadhani wazee hapa wanaijua Cambridge, ndio ilikuwa mtihani mkubwa. Baadaye aliondoka, na kabla hajaondoka hapo Mwisenge alipata taarifa ya kufiwa kwa baba yake Nyerere Brito kule kijijini. Aliomba aende kwenye msiba, lakini wakubwa wa serikali wazungu wakamwambia hakuna kwenda huko. Unajua wazungu huwa wana funeral home, kwa hiyo wao ukifa wanakuzika kwenye kampuni zinazika. Kwa hiyo wakamzuia, na yeye akatii amri yao. Mwalimu alienda Makerere kusoma, lakini alipokuwa anakwenda Makerere alishauriwa na viongozi wa dini wa Katoliki kwamba akasomee ualimu, lakini yeye mwenyewe binafsi alisema Na hii sikuisoma popote kwa sababu mimi nilikuwa karibu sana na yeye nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Akaniambia yeye alitaka kwenda kusoma udaktari, lakini mapadri wakasema hapana, kasomee ualimu uje usaidie ndugu zako. Sasa kusaidia ndugu zake, nadhani wapadri walikuwa na maana akasome awe mwalimu aje afundishe. Hawakujua kama kufundisha angefundisha taifa lote alafu likawa huru. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo akakubaliana na ushauri uliotolewa na mapadri na akaenda kusoma ualimu. Alipokuwa Makerere ndipo alipoanza harakati za kudai uhuru wa Tanganyika akiwa kijana mdogo. Sasa hapa ndipo generation mpya inapotaka kujifunza kwamba inawezekana, maana amekwenda pale akiwa kwenye early 20s, miaka ya mwanzo ya 20. Alipokuwa pale alianzisha chama cha wanafunzi wa Tanganyika wanaosoma pale, akishirikiana na rafiki zake wawili, mmoja anaitwa Tibandebage na mwingine alikuwa anaitwa Mwapachu. Kwa hiyo mtakuwa mnawasikia majina haya si mapya, kama Mwapachu nadhani linajulikana zaidi. Wote walikuwa wanasoma naye pale. Kwa hiyo wakaanzisha chama cha kutetea haki za wanafunzi wa Tanganyika. Hakikudumu kile chama. Mawazo ya Mwalimu ilikuwa ni kuokoa, ni kukomboa nchi, sio wanafunzi. Kwa hiyo kikafa. Kilipokufa alijua kuna huku nyumbani kulikuwa na chama kinaitwa Tanganyika African Association. Kwa hiyo akaamua kushirikiana na viongozi wa huku, akaanzisha branch ya Tanganyika African Association kwenye chuo kikuu cha Makerere. Na akiwa hapo aliandika kitabu ambacho hakikuchapishwa kuhusu wanawake. Maana hapa mnasema wanawake oye, lakini yeye alikuwa anawafikiria wanawake akingali mdogo sana. Akaandika kitabu kinaitwa kwa Kiingereza Women are not chickens, they are eagles. Mbona wanawake hampigi vigelegele? Women are not chickens, they are eagles. Kwa Kiswahili wanawake si kuku, wanawake ni tai. Maana yake ni kwamba hawafugwi tu, lakini wanaweza kufanya nini? Wanaweza kupaa. Hicho kitabu kimekuja kuchapishwa baadaye na chuo kikuu cha Makerere, lakini alikiandika katika ujana wake. Kwa hiyo unaweza ukaona zile harakati zilikuwa ndani ya kichwa cha huyu kijana anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Baadaye alipomaliza masomo yake alirudi Tabora akafundisha katika shule za St. Mary's kabla hajapata nafasi ya kwenda kusoma zaidi katika chuo kikuu cha Edinburgh, Scotland nchini Uingereza. Na kule alibadili, badala ya kusoma masomo ya sayansi aliyokuwa anayasoma Tabora, akaamua kwenda arts na akasoma uchumi, historia. Ndio masomo aliyotilia mkazo. Nadhani katika kujiandaa kukomboa nchi yake lazima ujue historia. Huwezi kukomboa watu ambao hujui walitawaliwaje. Kwa hiyo alisoma history pale na baadaye akamaliza masomo yake ya Edinburgh akarudi. Aliporudi alikuja kufundisha katika shule inaitwa St. Francis, sasa hivi inaitwa Pugu, shule ya Pugu. Akafundisha pale kama mwalimu, na alikuwa anafundisha hayo hayo masomo ya historia na Kiswahili. Mwalimu tofauti sana na vijana wetu, vijana wa sasa. Ingekuwa ni vijana wa sasa, ukisoma Uingereza huwezi ukarudi bila gari. Yeye alirudi hivi hivi kama alivyokwenda, na kwa hiyo alikuwa Pugu anatembea kwa mguu kuja mjini kushirikiana na watu wa TAA ambao walimpokea na wakaamua kumpa uongozi wa chama chao, chama cha TAA. Kwa hiyo alikaa na ilipofika 53 alichaguliwa kuwa rais wa TAA. Unaweza ukaona jinsi Mwalimu alivyokuwa anapokelewa, maana waliokuwa wanaendesha TAA walikuwa wazee waliokuwa wamepigana vita na wamejua swala la haki, na walikuwa wanapigania haki ya weusi kulipwa mshahara sawa na wazungu.
kwenye kile chama cha TANU. Alipokuwa rais ndiye akawashawishi wenzake kwamba sasa tutoke kwenye chama cha kutafuta haki ya mshahara kwa weusi, tutafute uhuru wa watu wote. Kwa hiyo mwaka 1954 katika mtaa uliokuwa unaitwa New Street, sasa hivi Lumumba, ndio walikutana pale watu 17 kutoka mikoa mbalimbali au majimbo, ndio wakaamua kuanzisha chama kipya cha siasa kinaitwa Tanganyika African National Union, kwamba tarehe 13 mwezi wa 4, siku aliyozaliwa Mwalimu, ndiyo iwe public holiday, na siku ya tarehe 14 iwe ya kwenda msikitini na kanisani kumkumbuka, lakini sio public holiday. Na wengine wengi Afrika ndivyo wanaofanya. Mandela hawasherehekei siku aliyokufa, wanasherehekea siku aliyozaliwa. Hata nje Martin Luther King wanasherehekea siku aliyozaliwa Marekani, na Marekani yote imeikubali hiyo kuwa ni public holiday, lakini hawasherehekei siku aliyokufa. Siku aliyokufa ni siku ya kusali, sio siku ya kusherehekea. Hayo ni maoni yangu, lakini wengine nao wanaweza kuwa na ya kwao, maana akili ni nywele, kila mtu ana za kwake.